Inatamatika kesho kwa
Hala, hala, hala. Fresh. E bana, haya ni mazoezi ama maandalizi ya mwisho kabisa ya kikosi cha Simba Sports Club kuelekea mchezo wao wa fainali ya Kombe la Mapinduzi, ambapo kesho wanashuka kwenye uwanja wa New Amaan Complex hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya kukutana na wana fainali wengine kutoka hapa hapa visiwani Zanzibar, tunaweza tukasema wenyeji timu ya Mlandege FC ambao wao wanacheza fainali yao ya pili kwa mara ya pili, wanacheza fainali yao ya pili mfululizo mashindano haya. Lakini mzuri na wa kuvutia na wa kupendeza kwa sababu Mlandege FC wametoka kuitoa timu ya APR FC kutoka kule nchini Rwanda na Simba Sports Club imeingia fainali kwa kuiondosha Singida Big Stars kwenye mchezo wa nusu fainali. Wakati tetesi kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye vijiwe vya kidigitali zikiwa zinaenea kwamba mchezaji mwandamizi kwenye kikosi cha Simba Sports Club Saidi Ntibazonkiza ama Saido amekatwa kwenye listi ya wachezaji wa Simba na huenda asiwepo baada ya dirisha dogo hili la usajili kwenye kikosi hiki cha Simba. Lakini kama unavyotazama hapo, unaweza kumuona Saido akiwa anapatiwa au anafanyiwa huduma ya massage ama anapakwa yale mafuta ya massage kwa ajili ya kuanza mazoezi kuelekea mchezo wa fainali. Vyanzo vingine vinaeleza kuwa Moses Phiri pia yupo hatarini kukatwa kwenye kikosi hiki cha Simba, lakini mpaka sasa unaweza ukamuona yuko uwanjani akiwa anafanya mazoezi, maandalizi ya mwisho yakiwa kuelekea mchezo wao wa fainali. Kwa hiyo tusubiri tuone, hizo ni tetesi za mitandaoni, lakini hakuna taarifa rasmi kutoka kwenye klabu ama kiongozi yoyote ambaye amethibitisha hilo. Kwa hiyo hizo zinabakia kuwa tetesi, lakini uhalisia utajulikana hivi karibuni mara tu baada ya dirisha dogo la usajili kufungwa, na tutajua nani kaachwa, nani kabaki. Au tu kama unavyoona, huyu ni mchezaji wa Simba Sports Club Moses Phiri kutoka Zambia, na tetesi hizi zimekuwa zikiendelea mitandaoni, kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao huenda wakaachwa na klabu ya Simba katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Lakini mpaka sasa anaendelea na mazoezi hapa visiwani Zanzibar, ikiwa ni saa chache kuelekea mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi. John Bocco pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa huenda akapitiwa na panga katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, lakini yupo uwanjani kama unavyomwona kule akiwa anazungumza na mtaalamu wa benchi la ufundi. Lakini vile vile kwa Saido Ntibazonkiza zimekuwepo tetesi kwamba huenda akaachwa ama akakatwa wakati huu wa dirisha dogo la usajili, lakini mpaka sasa bado yupo kwenye kikosi cha Simba na ni miongoni mwa wachezaji ambao wako kwenye maandalizi kuelekea mchezo huo wa kesho.
Kwenye fainali ya Mapinduzi Cup. Na hapo unaweza ukamwona Aubin Kramo ambaye amekuwa nje ya kikosi cha Simba kwa muda mrefu sana tangu aliposajiliwa katika dirisha kubwa la usajili. Hajapata nafasi ya kucheza mchezo hata mmoja kwenye ile michezo rasmi ambayo inatambulika na shirikisho la soka Tanzania ama shirikisho la soka la CAF. Lakini amerejea tena baada ya muda mrefu kuwa nyumbani kwao kwa ajili ya matibabu, na sasa yupo kwenye kikosi cha Simba ambacho kipo hapa visiwani Zanzibar kikijiandaa na mchezo wa fainali, lakini amekuwa pia sehemu ya kikosi hiki kwenye mashindano haya ya Mapinduzi Cup.
Yo.